Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
I know kwamba ulinimese, lakini tulikuwa tunaweka vitu fulani fulani hivi sawa, ili wewe mdau na mpenzi mtazamaji wa Public Media popote pale ambapo unapatikana, basi tuweze kukuletea habari bila chenga yoyote ila. Of course kwenye mic Queen of Social Media Ray Kavishe, kama kawaida yangu, basi nishati ya timu hapa, alafu nipo na story ambayo ina bam bam kama ambavyo naona hicho kichwa cha habari hapo, lakini ukweli ni kwamba siku hii hapa leo ndipo ambapo tunaianza weekend yetu nzuri kabisa, afu tukiwa tunausindikiza na kuuaga mwezi mgumu kuliko miezi yote katika mwaka. Hapa namzungumzia Januari, kama vile tumebakiza masaa machache hivi kuweza kumkaribisha Februari, ambapo basi vilio vilikuwa ni vingi sana. Januari ni ngumu na mambo mengine kama hayo, lakini right now najua wengine mtakuwa mnafurahia kwa kuwa mzunguko wa hela basi utakuwa unarudi mahali yake ile sawa, japokuwa vyuma vimekaza, lakini mwezi huu hapa vinakazaga zaidi. Sasa tunaenda kuutupa I say, siku hizi hapo 31 zilikuwa kama vile siku 310 ninavyoweza kusema. Of course, hii hapa ni Public Media. Shout out kwa wewe ambao umeweza kusubscribe. Aha, sasa tunasikia basi ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Of course bana, kama ambavyo tunajua bidada Wema Isaac Sepetu alikuwaga na mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz kutokea pale Usafini, kabla basi ya Diamond kuweza kumiliki lebo yake kama ambayo nayo sasa hivi. Of course alitokea naye mbali sana, walikuwa ni wapenzi na of course alimpenda sana, lakini kupitia application yake ya inayojulikana kwa jina la App, basi App Wema App, basi ameweza kufanya interview na utaikuta kule, lakini sisi tumeona sio kesi kama tutakuletea kipande kidogo. Basi kwenye ile interview amezungumzia mengi. Of course Wema amefunguka na kusema kwamba kipindi yupo na mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa anamkubali sana Alikiba, alikuwa anampenda kinoma noma. Sasa sijui wewe umefikiria vipi, alikuwa anampendaje? Yaani mimi namaanisha kwamba alikuwa anapenda kazi ambazo anazifanya mtu mzima Alikiba hata kipindi ambapo yupo na mtu mzima Diamond Platnumz. Huyu hapo Wema Isaac Sepetu, mnaenda kapate kumsikiliza, then I will be back here.
Right now, I'm very happy. My body is just where I want it to be. I am looking like $1 million. If people don't think that, then that is up to them. Hata nilipokuwa niko na Diamond, alikuwa anajua nampenda msanii kama Alikiba. Nilikuwa namsupport Kiba kwa kiasi fulani. Obviously nikazidisha. Wewe mwanamke, wewe usikuja kuzaa tena, mimi ndio baba watoto wako. Mara ya kwanza akanipiga dola 15,000, mara ya pili akaenda akanipiga tena dola 10,000, na mimi sio kwamba ananipiga, nilikuwa naingia kwenye account nachukua hii hela nampa. I would be very happy. No. No. I don't know, it's something that it kills me. It does.
Yes, kama ambavyo umepata kumsikia Madam Wema Sepetu the way amefunguka kuhusiana na issue nzima hiyo hapo. Ameongea mengi, imefika mahali paka ametoa machozi. Of course mambo ni mengi afu muda ni mchache. Sasa ukitaka kutazama full interview ya Wema Isaac Sepetu, sisi tumeishindwa kwa kuwa yeye ana utaratibu wake. Sasa unachotakiwa wewe ni kwenda kwenye Play Store yako, download Wema app, basi ukikuta kule kuna kiasi kidogo ambacho utakuwa unakilipia, then utakuta full interview ya bidada Wema Sepetu kule, alafu utapata kusikia ni nini hasa ameweza kukisema. Lakini kikubwa ambacho nimeona nikusogezee kwa ufupi tu ni kuhusiana na mchongo huo hapo wa mtu mzima Alikiba, yani Wema kumkubali Kiba kuliko aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz, na vitu vingine kama hivyo. Hii hapa ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media ambaye nilikuwa kwenye mic, lakini nikwambie tu wewe ambaye unanisikia sasa hivi alafu hujasubscribe utakuwa unafeli. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, basi hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja. Mara baada ya hapo itakuja kengele. Fanya kama unaibonyeza mara moja, then utakuwa tayari umeshajoin na sisi na kuwa mwanafamilia wa Public Media, na utakuwa unapata notification pale tu ambapo Public Media tunatupia habari. Lakini mimi nikwambie tu kitu ambacho unataka kufanya ndio hicho cha kusubscribe, lakini Ili utazame video zetu unatakiwa tuwe na smartphone yako, kompyuta mpakato na bando lako, utakuwa una enjoy na sisi bila gharama nyingine yoyote ile. Yani ndo venyewe ambavyo tunakusogezea. Hii hapa ni weekend inamalizikia. Hebu nenda dropisha comment yako hapo chini, niambie weekend yako I mean inaanza unaianzia ukiwa wapi? Ukiwa umechill home, ukiwa na masela kitaa ama vipi? Wewe dropisha comment yako hapo chini then uniambie unaanzia wapi weekend yako hii hapa ambayo ni weekend ya kibabe kwa kuwa ndio tunauaga mwezi Januari. Hii hapa ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media Ray Kavisha. Till next time, bye bye.